Mara ya kwanza kwa viongozi hawa kweli kwa hiyo jana, na hapa ni kama tafakuri kuelezea au kukumbuka yale ambayo mzee huyu ameyafanya kwa taifa hili, au yeye alijifunza nini wakati wa mzee Mkapa, na anaondoka hapo katika eneo hilo maalum. Waziri mkuu anatoka hapo akiwa ameongozana na waziri ofisi ya nchi au waziri ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama, ambaye anahusika katika masuala ya uratibu wa taratibu hizi, na amekuwa akielezea hatua ambazo zimefikiwa katika maandalizi kwa ajili ya shughuli ya kitaifa hapo kesho. Bila shaka anamuelezea mkuu wake kile ambacho wamefikia mpaka hivi sasa na taratibu jinsi zinavyoendelea hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Na Flora, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika hapa jioni hii kutaka kujua na kuona namna ambavyo maandalizi yako kwa siku ya kesho. Kama unavyojua, yeye ndio mtendaji mkuu wa serikali na anataka kujua kwamba mambo yatakuwaje. Kwa hiyo bila shaka ujio wake jioni ya leo ni kukagua mazingira yatakuwaje, ili kuona kama kuna mahali pa kurekebisha, kuweka sawa, ili shughuli ifane hapo kesho ambako itakuwa viongozi wa kitaifa watakuwa hapa katika uwanja huu wa Uhuru kutoa heshima za mwisho kwa mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu ambaye alianzia pale 1995 mpaka 2005. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yuko hapa, lakini pia makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi naye yuko hapa na atazungumza. Waziri Mkuu atazungumza na vyombo vya habari bila shaka hapa, na Halid Ganga na yuko chini kule bila shaka, kila namna kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda na kupata basi kauli ya serikali jioni ya leo, ikiwa ni siku ya pili ambapo wananchi wameendelea kujitokeza maelfu kwa maelfu kutoa heshima za mwisho kwa mzee Benjamin William Mkapa. Hapa ni uwanja wa Uhuru, uwanja wenye historia pana na taifa la Tanzania, ambapo mambo makubwa yalifanyika hapa. Uhuru wa Tanzania, bendera ilipandishwa hapa mwaka 1961 tarehe 9 Disemba, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishuhudia namna ambavyo mkoloni anapewa kwa heri na Tanzania, wakati huu ilikuwa Tanganyika, ikapata uhuru. Kama unavyoona mtazamaji, bendera ya Tanzania inapepea nusu mlingoti katika siku 7 za maombolezo ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizitangaza, ikiwa ni sehemu ya kumpa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu ambaye alistaafu Mzee Benjamin William.
Dr. John Pombe Magufuli. Tuendelee kupeana pole wa Tanzania wote kwa msiba huu mzito ambao sasa tuko kwenye majonzi, na kama ambavyo rais wetu alitangaza siku 7 za maombolezo, Watanzania wote tuko kwenye maombolezo, lakini pia kama ambavyo tulitoa nafasi kwa Watanzania kuuaga mwili kwa siku 3, zoezi hilo lilianza jana, limeendelea pia leo na ilianza juzi na jana na leo, lakini kesho ndio siku ambayo tunahitimisha jambo hili na nafasi hii ya kuaga kwa kuaga kitaifa, ambako viongozi mbalimbali nchini, wananchi wa nchi yote Tanzania, lakini pia na marafiki zetu kutoka nchi jirani wataungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote kuja hapa kuadhimisha, kuona siku hiyo, kuweza kuhutubia taifa kama siku ya mwisho wa kuaga mwili. Na baada ya hapo mwili utasafiri kwenda kijijini Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya kupumzisha mpendwa wetu. Lakini pia tunatambua tuna wananchi wa kijiji cha Lupaso, wilaya Masasi na wilaya za jirani na mikoa jirani, na wote ambao wataguswa na wanatamani kwenda kushiriki kumlaza au kumpumzisha mpendwa wetu watapata nafasi ya kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, na baada ya hapo Itifaki itachukua nafasi yake tayari kwa kuenda kumpumzisha mpendwa wetu. Nimekuwa nikishuhudia Watanzania wengi wakijitokeza kuja kuuaga mwili wa kiongozi wetu. Tumeona idadi kubwa ya Watanzania wamekuja hapa, viongozi mbalimbali wa serikali, wananchi, lakini nimeshuhudia hata vijana, wanafunzi ambao wamekuja pia kumwaga mpenzi wetu, kiongozi wetu. Jambo hili ni lazima tushukuru Watanzania kwa namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi kiasi hicho na kuweza kupata nafasi ya kila mmoja wetu kwenda kuuaga mwili huo. Kwa zoezi hili la wote kupata nafasi tunahitimisha jioni hii. Kesho watakaopata nafasi ni viongozi wa juu ambao leo hawakupata nafasi, akiwemo Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wataungana pia na viongozi wa dini kwa uwakilishi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam pia atakuwepo, na tunaendelea kupata wageni kutoka nchi jirani, nchi rafiki. Kama leo tumempokea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi akimwakilisha Rais wa Burundi, na wale wote ambao wataingia kesho nao pia wataandamana na Mheshimiwa Rais na mwakilishi wa mabalozi hao ambao leo na jana na juzi hawakupata nafasi, basi watapata nafasi kesho. Hivyo shughuli ya kesho ni ya viongozi wakuu tu ambayo ndio watahitimisha. Baada ya hapo mwili utaandaliwa tena vizuri na kusafirishwa kwenda uwanja wa ndege na kuanza safari kuelekea Lupaso. Lakini pia tumeona viongozi mbalimbali na Watanzania kupitia nyie wanahabari wetu mkiwapa nafasi ya kueleza hisia zao namna ambavyo kiongozi wetu aliyetutangulia mbele za haki ameweza kutumikia taifa hili kwa weledi mkubwa, kwa uaminifu mkubwa, na kuonyesha mchango aliotoa kwenye nchi hii na hatimaye nchi kuikabidhi kwa kiongozi mwingine wa awamu ya nne. Kazi kubwa imezungumzwa, sitarajii kurudia yale yote ambayo Watanzania wameyasema na ndio ambayo Watanzania tumenufaika nayo. Tumeshuhudia akitenda kazi yake vizuri, tumenufaika na kazi hiyo na imeweza kutunufaisha na kutufikisha hapa tulipo. Amejenga msingi wa amani na utulivu kwenye nchi. Ameweza pia kujenga msingi wa utoaji huduma kwa Watanzania, ndio kwa sababu Watanzania wengi wameweza kujitokeza. Kwa hiyo tuendelee kumuenzi kiongozi wetu aliyetangulia mbele za haki, kila mmoja kwa nafasi yake, na kwa kuwa kila mmoja analo la kusema ambalo limefanywa na kiongozi wetu wa nchi, jukumu letu sasa ni kuenzi hayo, tuyatekeleza yote ambayo ametuachia. Pale alipopata nafasi ya kushauri, tunayo nafasi ya kuendelea kutekeleza ushauri wake, na yale yote ambayo tunayaona ni mema tuendelee nayo. Sisi Watanzania kwa kweli tuko kwenye majonzi mazito kufuatia kifo hiki. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kiongozi wetu, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Baada ya kusema haya, niwahakikishie kwamba ratiba yetu imeandaliwa vizuri na itaendelea kuratibiwa na kamati zote, na nitumie nafasi hii kushukuru kamati ya kitaifa inayoshughulikia mazishi ya viongozi ambayo inaendelea kuratibu eneo hili na kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda vizuri na Watanzania wamepata nafasi ya kuweza kushuhudia na kuaga mwili wa marehemu. Lakini pia ni washukuru Watanzania kwa kujitokeza kama nilivyosema awali, pande zote mbili, bara na visiwani. Tumeona hapa jambo zuri ambalo pia tumeweza kushiriki pamoja. Wanahabari, mmefanya kazi yenu nzuri ya kuhakikishia kuwahabarisha Watanzania kila hatua na namna ambavyo inaendelea. Tumeona wasanii wengi pia nao wameweza kutoa nyimbo za maombolezi.
Wamefanya kazi mzuri, tunawashukuru pia, na tutaendelea kushirikiana mpaka pale ambako tutamlaza kiongozi wetu kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia nimshukuru makamu mwenyekiti wa kamati yetu, ambako yeye ni makamu na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mazishi. Nimeona kazi kubwa ambayo tumefanya kwa pamoja. Tumekuwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Abudi na Mheshimiwa Mhagama. Tumeendelea kushirikiana nao vizuri, na kamati ndogo inayoongozwa na katibu mkuu kiongozi Balozi Injinia Kijazi, ambayo pia imefanya kazi nzuri. Kwa shukrani hizi wafikie wote ambao kila mmoja ameshiriki. Nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri ya uratibu wa shughuli hizi. Tumeona zoezi linaendelea vizuri kwa amani, watu wanapita kwa utulivu, kila kitu kimeandaliwa vizuri. Hiyo ni kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nitumie nafasi kuwahamasisha Watanzania na wana Dar es Salaam ambao kesho tutapata nafasi ya kuja hapa. Ni muhimu sana kesho, kwa sababu ni siku ya tukio la kitaifa. Watanzania wote tuwe hapa. Na wale walioko mbali watawakilishwa na wa Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam kupitia ofisi ya mkoa, kama ambavyo mkuu wa mkoa mwenyewe, wakuu wa wilaya wameleta taarifa za kujitokeza kesho, na kama ambavyo pia tumetoa wito kwa watumishi wa umma pia kesho tuje kwa wingi kuanzia mapema saa 12. Ratiba itaanza saa 4 kamili na haitakuwa ndefu, itakuwa masaa mawili mpaka saa 6. Kama itakuwa kuna vitu nyongeza, itategemea kwa matakwa ya Mheshimiwa Rais mpaka saa 7 ndio kumaliza zoezi letu na hatimaye mwili uweze kusafiri na kwenda Masasi. Tumetoa wito wa kwamba tutakwenda Masasi na pia nako tutakuwa na fursa ya kuzika wale ambao wanaweza kufika Masasi, nao wanakaribishwa pia. Hatujazuia mtu yoyote ambaye ameamua kwenda yeye aende kwa usafiri ambao unaweza kumfikisha, lakini maandalizi yote ya kupeleka mwili yamekamilika. Baada ya kusema haya, tuendelee sasa vyombo vya habari kuwahamasisha Watanzania kesho kujitokeza kwa wingi, hasa wana Dar es Salaam ambao wako hapa jirani, ili tuweze kupata fursa ya kuweza kushuhudia, kupokea kauli ya mwisho ya kiongozi wa nchi na baadaye tuanze safari ya kuelekea Masasi. Hayo ndio ambayo nililenga kuyazungumza jioni hii, ambako tunahitimisha shughuli hizi za kuaga mwili ili mwili tupeleke tena hospitali kwa ajili ya kuweka vizuri kwa ajili ya kesho na kusafirisha kwa ajili ya kwenda kwenye mazishi. Asante sana kwa kunisikiliza. Sasa tuendelee na majukumu yaliyoko mbele yetu ili tuweze kukamilisha hatua ya leo. Tujiandae kwa ajili ya kesho. Asante sana.